Man akala au shariba, yoyote mwenye kula au kunywa, mimma yutaghadha bihi mutaamida, kutokamana na vile vyakula ambavyo vinakuza mwili wake kwa kukusudia, yeye mwenyewe amekusudia kula au kunywa. Wa huwa dhakirun lisaumihi, hali ya kuwa anakumbuka ya kwamba yeye amefunga, fa inna saumahu yabtulu, hakika ya saumu yake imeharibika. Wallahi hili linasikitisha sana. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna baadhi ya watoto wa Kiislamu hawafungi, na ninaposema hivi nina ushahidi. Kuna wakati mmoja nikiwa nimealikwa sehemu kwa ajili ya kwenda kutoa khutba yaumul jumaa, sihitaji hiyo sehemu, maana nitakapoitaja yawezekana wenyewe wakajijua. Wakati nimealikwa kwenda kule, niliamua kutembea kwa miguu. Maal asafi shadid, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, Sheikh. Wakati naenda nilipita karibu na hoteli fulani hivi. Wallahi ni watoto wa Kiislamu ambao mimi nawajua, ni watoto waliobaleghe Sheikh, wengine wameoa kabisa. Waliponiona waligusana, Ustadhisa, Ustadhisa, wakaingia ndani ya mlango wa hoteli mbio. Swali liko hapa, kama alikuwa hamna nia ya kula, kwa nini mlinikimbia? Tumeelewana vizuri eh? Wameamua kukimbia kwenye mji wao, wakaamua kwenda hoteli ya mbali kidogo, sehemu ambayo pengine hawajulikani kwa hisia zao. Wakaamua kwenda kule kukaa kwa umakini, kula vyakula vyao, lakini Allah alitaka kuwaadhirisha Sheikh, wakagusana mbio ndani Sheikh. Sasa swali liko hapa, kwa nini hamumuogopi Allah, mwamuogopa kiumbe mwenzenu Sheikh? Huu ni ujinga wa mwisho Sheikh. Humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anakuona mahala popote ulipo, chochote unachokifanya, chochote unachokiwaza na kukifikiria, Allah yeye yuko karibu zaidi, anajua kila kitu kuliko yule ambaye ni kiumbe mwenzako Sheikh. Jamaa wakaingia mitini Sheikh. Hapa moja kwa moja inasikitisha, ni kama kwamba hawaifahamu nguzo ya ihsan. Ma huwa al-ihsan? Ihsani maana yake ni nini? Huwa an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, hakika yeye anakuona Sheikh. Sasa ikiwa wewe umejificha na viumbe wenzako ya kwamba hawakuoni, aliyekuumba anafanya nini? Anakuona. Kwa hiyo utakapoamua ukaenda ingia ndani ya hoteli Sheikh, ukakaa ukajipiga vizuri, ukanywa vizuri, basi ikiwa unafahamu ya kwamba umefunga na unalifanya jambo hilo, swaumu yako imeharibika.